Kudhibiti hatari zitokanazo na chakula, kuchangia katika usalama wa chakula, afya ya binadamu, ustawi wa kiuchumi, kilimo, upatikanaji wa masoko, utalii na maendeleo endelevu. Mabibi na mabwana, uzalishaji na matumizi ya chakula salama una faida za haraka na za muda mrefu kwa watu, mazingira ya dunia yetu na uchumi. Upatikanaji wa chakula salama na cha afya kwa watu wote unaweza kuendelezwa kwa siku zijazo kwa kukubali uvumbuzi wa kidijitali, kuendeleza uvumbuzi wa kisayansi na pamoja na kuheshimu maarifa ya jadi ambayo yamedumu na kuleta tija katika nyakati mbalimbali. Mabibi na mabwana, ingawa ugonjwa wa virusi vya Corona hauambukizwi na chakula, janga hili hata hivyo limeongeza msukumo wa masuala yanayohusiana na usalama wa chakula kama vile usafi, kukabili usugu wa vimelea vya magonjwa, magonjwa yatokanayo kwa wanyama, mabadiliko ya hali ya hewa ya tabia nchi na ubadhirifu wa chakula. Pia imeonyesha udhaifu katika uzalishaji wa chakula na mifumo ya udhibiti. Kwa siku za usoni, kupunguza usumbufu katika minyororo ya usambazaji wa chakula bado ni moja ya vipaumbele vya juu zaidi vya serikali zote, kwani watumiaji lazima wawe na upatikanaji wa chakula cha uhakika. Usalama wa chakula ni jukumu la pamoja kati ya serikali, wazalishaji na walaji. Kwa hiyo, usalama wa chakula ni jukumu la kila mmoja wetu. Kila mtu ana jukumu la kufanya, tukianza na mzalishaji shambani hadi mezani, ili kuhakikisha chakula tunachokula ni salama na hakitasababisha matatizo katika afya zetu. Kupitia Siku ya Usalama wa Chakula Duniani, Shirika la Afya Duniani limedhamiria kuingiza na kuendeleza masuala ya usalama wa chakula katika ajenda ya umma na kupunguza mzigo wa magonjwa yatokanayo na chakula kisicho salama duniani kote. Tunawaalika washiriki wote kuendelea kushirikiana, yaani watu wote kwenye mashirika ya kimataifa kama FAO, Shirika la Afya Duniani na nchi wanachama wa Codex na washirika wao. Kila mtu anayelima, kuchakata chakula, msafirishaji, muhifadhi, msambazaji, muuzaji, mwandaaji na yule mtu anayetoa chakula mezani na mlaji wa chakula, wote tuna majukumu. Tunahitaji mabalozi wa mambo ya chakula salama, washawishi na vyombo vya habari vya kijamii na umma kwa ujumla, na hasa vijana. Na tunashukuru kwamba leo mko hapa pamoja. Bibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Shirika la Viwango Tanzania kwa jitihada za kutoa na kukuza viwango na uhakiki wa ubora wa bidhaa nyingi na hasa uzalishaji wa chakula hapa nchini. Juhudi hizi ni uti wa mgongo wa maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi na uboreshaji wa usalama wa chakula nchini. Tunapongeza pia juhudi za wafanyakazi katika sekta ya afya kwa kusimamia na kuelimisha mbinu za kuzuia na kujikinga na magonjwa mbalimbali yakiwamo yatokanayo na chakula kisicho salama kwenye ngazi zote na hasa wale walio karibu na wananchi.
Suala la usalama wa chakula ni suala la kila mmoja wetu. Kwamba serikali inalo jukumu lake kuhakikisha kwamba chakula kile basi kinachozunguka kwenye masoko ni salama, lakini mkulima anapokuwa kule shambani analima mazao, kwa hiyo anapaswa kuzingatia zile kanuni bora za kilimo kuhakikisha kwamba mazao yanayotoka shambani kwa ajili ya chakula basi yanafika mezani yakiwa salama. Hali kadhalika mfugaji wa mifugo, wale ng'ombe wanaotibiwa, kuku, mayai tunakula, ahakikishe kwamba anafuga kwa kuzingatia zile kanuni bora za ufugaji. Lakini kunao wenzetu wasafirishaji, Kuna wafanya biashara ambao huchukua sasa chakula kile kutoka pointi moja ile ya uzalishaji labda mpaka ifike katika soko. Anatakiwa kuhakikisha kwamba chakula kile kinawekwa au kinatunzwa au kinasafirishwa katika hali ambayo haitaathiri usalama wake. Lakini sasa lipo pia jukumu la mlaji, kwamba wewe mlaji unatakiwa kufahamu ni kipi kiko salama. Unaenda sokoni au dukani, supermarket kununua chakula, unaangalia mambo gani? Unapaswa kuwa makini kuangalia zile taarifa za muhimu, lakini pia hali ya chakula ikoje kabla ya kukitumia. Sasa katika majumbani kwetu ambako ndiko tunakoandaa chakula au katika migahawa na sehemu nyingine ambazo chakula kinaandaliwa, zipo kanuni tano za usafi za kuhakikisha kwamba basi chakula kitakachoandaliwa katika mazingira yale basi kitakuwa salama. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kuzingatia usafi, usafi binafsi wa yule mwandaaji wa chakula, usafi wa mazingira, usafi wa vyombo vya kuandalia chakula unatakiwa kuangalia. Hizi ni kanuni tano za kuhakikisha chakula salama. Lakini pia chakula hicho kipikwe mpaka kiive. Kuna vyakula vile kwa mfano vyenye asili ya nyama ambavyo vina uwezekano mkubwa au maziwa kuwa na vimelea ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa, basi vipikwe hadi viive. Lakini pia kanuni ya tatu ni kutenganisha chakula ambacho kiko tayari kuliwa na chakula kibichi. Hata mpangilio wa vyakula vyetu kwenye mafriji ukoje? Kile chakula ambacho ni kibichi unakiweka karibu na kile ambacho pengine kimewekwa kwa ajili ya tayari kula, maji ya kunywa kwa mfano, na yenyewe tunasema ni chakula, yamewekwa karibu na nyama au mboga ambazo hazijapikwa. Kwa hiyo mpangilio ukoje? Tunashauriwa kwamba tutenganishe chakula ambacho ni kibichi na kile ambacho kiko tayari kuliwa. Lakini kanuni nyingine ni kuhakikisha kwamba chakula kinawekwa kwenye joto ambalo ni salama. Vyakula vile ambavyo vinatakiwa viliwe vikiwa katika hali ya moto, basi viwe vya moto. Vile ambavyo vinatakiwa kuwekwa katika hali ya ubaridi, basi viwekwe katika ubaridi, ili kuhakikisha kwamba vijidudu vile au vimelea vya magonjwa havizaliani katika idadi ambayo itatusababishia athari za kiafya. Na kanuni nyingine ambayo ni ya tano ni kuhakikisha kwamba unatumia mali na malighafi ambayo ni salama. Unajua kwamba ukianza na malighafi ya chakula ambayo sio salama, mwisho wa siku unaweza ukatengeneza chakula ambacho sio salama. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba maji na malighafi yale kwa ajili ya kuandaa chakula ni salama.